God, He created us with a purpose.
Alituumba kwa makusudi. Na wakati amemuumba Adamu, baada ya kumwandalia kila kitu,
And He created Adam after preparing everything for him.
aliumba wanyama, aliumba ndege, aliumba kila kitu.
He created animals, He created birds, and He made everything.
Aliumba bahari, samaki.
He made the ocean and fish.
Yaani alipoweka bahari akaweka samaki ndani.
When He put an ocean, He put fish inside.
Alipomaliza uumbaji, kuumba kila kitu, siku ya saba Bible inasema Mungu akapumzika, akaibariki.
When He finished to create everything, the seventh day, the Bible says, God, He rested and He blessed it.
Na Bwana
Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Genesis 2 from verse 1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
aha.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Aha. Ndio. Aha.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Aha. Ndio. Aha. Aliyoiumba akaacha kuifanya.
Yes.
He stopped working.
Endelea.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ndio.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Aha.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Ndio. Aha.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki.
Wote sema Mungu akapanda.
And God planted.
Sema kwa sauti.
Mungu akapanda.
God planted.
Sema tena.
Mungu akapanda.
God planted.
Nani alipanda?
Who planted?
Mungu.
Endelea.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Aha. Ndio.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa katikati ya bustani. Aha.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ndio. Aha. Ndio.
Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unazunguka nchi yote ya Havila, ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Pisho. Aha. Ndio. Ni njema.
Huko kuna bedola na vito shoham.
Aha. Ndio.
Na jina la mto wa pili ni Gihon, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Aha. Ya Kush.
Na jina la mto wa tatu ni Hedekel, ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Ndio. Aha.
Na mto wa nne ni Frati.
Ndio.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni.
Akamchukua akamweka bustanini. Jirani yako hujawekwa nchi kavu,
Tell your neighbor you're not placed in dry land.
umewekwa bustanini.
You're placed in oasis.
Tayari kuna matunda, tayari kuna vitu vyako vilivyowekwa, tayari kuna utajiri uliowekwa.
Already there are fruits. Already there are your things that are in it. Already there is riches that are already placed in.